Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo mzuri ambao tumecheza hii leo, lakini tuna masikitiko makubwa kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata. Si aina ya matokeo ambayo tulitaraji kuyapata na si aina ya matokeo ambayo tunataka kuyapata hasa kipindi hiki. Moja kati ya kampeni yetu ni kuhakikisha kwamba hatupotezi alama hata moja katika michezo yetu ya ligi kuu ya NBC. Bahati mbaya zaidi tumepoteza alama mbili na hivyo kujiweka katika wakati mgumu kwenye mbio zetu za kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC kwa msimu huu. Yote kwa yote, mechi ilikuwa nzuri na tulifahamu mechi ingekuwa nzuri na ingekuwa ngumu kutokana na ubora wa mpinzani wetu, na imekuwa ni mechi ya kupishana. Kuna wakati Azam wanakuwa bora, kuna wakati Simba wanakuwa bora, lakini dakika za mwisho Azam akawa bora na akaweza kusawazisha na ngoma ikaisha 2-2. Sisi kwetu Simba Sports Club ni matokeo mabaya mabaya mno, kwa sababu mechi hii ilikuwa ni mechi ambayo tumeirenki katika mechi ambazo zinakwenda kutusafishia njia za kuchukua ubingwa msimu huu, lakini kwa bahati mbaya imekuwa ndivyo sivyo. Tumeambulia alama moja ambayo ni alama isiyokuwa na thamani sana kwa upande wetu. Tumeshapoteza, hatuna budi kulipokea hilo, na cha mbele yetu hivi sasa ni kuangalia bado nafasi ya kupigania malengo yetu yapo wazi. Tumesaliwa na mechi 10. Wanasimba hatupaswi kukata tamaa wala hatupaswi kuingia kwenye lindi la kulaumiana kwa nini tumepoteza hii leo. Lazima kila mwanasimba atambue ya kwamba tumecheza na timu bora, na mwanzoni nilieleza ya kwamba Azam na wenyewe hawako tayari kupoteza dhidi ya Simba na wanaenjoy ama wanapata raha kupata matokeo yoyote yale mazuri mbele ya Simba. Kwa hiyo hawakuja kinyonge, wamepambana, wamepata sare. Kwao ni furaha kubwa kwa sababu wametimiza malengo ya kumtibulia Simba, lakini kwa Simba ni majonzi makubwa kwa sababu alama ambazo tumezipata hazitusaidii pakubwa kwenye malengo yetu. Lakini tunafanyaje sasa baada ya leo? Baada ya leo ni tunanyanyuka wana Simba na kupanga mkakati mwingine madhubuti katika mechi zijazo. Mechi zinazokuja ni mechi 10 zimesalia, hapo nazungumzia pointi 30. Twende tukapambane wana Simba, tuchukue alama hizo 10 ili tujiwekee ama tuishi kwenye malengo ambayo tumejiwekea msimu huu. Bado haijaisha.
Nimesema kuna mechi 10 pointi 30, lakini ndani yake kuna Yanga katika mechi hizo 10. Na ashua vipi kama mtachukua pointi zote?
Ya, tunakwenda kujipanga na kupigania pointi hizo 30. Ukiangalia kwa msimamo hivi sasa, maana yake mechi yetu ya tarehe 8 ni lazima tushinde ili tuweze kurejea kileleni. Kwa hiyo tuna kila sababu wana Simba, badala ya kukaa kichwa chini kwa sare tulioipata leo, tunyanyuke twende tukapiganie alama 30 ambazo ziko mbele yetu. Tukipata ushindi tarehe 8, maana yake ni kwamba tunarejea kwenye comfort zone, tunarejea kwenye kiti chetu cha kilele cha ligi kuu ya NBC, na baada hapo tunaanza kufukuzia malengo yetu. Kwa muda uliopo hatuna muda kabisa wa kuendelea kulaumiana wala kuangalia kitu gani kimetokea. Muda uliopo ni muda wa kuendelea na mapambano. Dada wa Yanga uliza.
Ahmed bado
Nataka nichukue swali kwa dada wa Yanga hapo.
Kuna namna ambavyo kutokufanya sabu kwa mapema kulikwamisha baadhi ya viwango vya wachezaji, tumeona walikuwa wanadelay kwa baadhi ya matukio. Wewe kwako umechukuaje?
Mambo yote ya kiufundi yanabaki nayo Mwalimu Fadlu. Yeye ndo anaweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza kwa nini alichelewa ama kwa nini hakufanya mabadiliko kwa haraka. Yeye ndo anajua kinaga ubaga alikuwa anatafuta kitu gani katika mchezo wa leo. Mimi ninachoweza kusema tu kwamba vijana wetu wamecheza kwa ubora wao, lakini Azam na wenyewe walikuwa bora, hasa katika dakika za mwisho wameweza kutuadhibu, ngoma imeisha 2-2. Mpira una uncertainty nyingi. Angeweza kufanya sabu na bado tukasema aliwahi kufanya sabu, yule alikuwa bado ana uwezo wa kucheza. Amechelewa kufanya sabu, ndio tunaweza kuangalia kwamba amechelewa kufanya sabu. Kwa yote ni mipango ya mwalimu ndiyo ambayo inaamua mechi iweje.
Sisi kwetu wana Simba ni kupokea matokeo tuliyoyapata, hata kama yanaumiza kiasi gani, lakini tunayapokea na tunaendelea na mechi zijazo. Mwalimu huyu huyu sabu hizo hizo ambazo amekuwa akifanya aidha kwa kuwahi ama kwa kuchelewa katika mechi nyingine ndizo ambazo zimekuwa zikitupa ushindi. Kwa hiyo hii leo game plan yake pengine haikuenda sawa sawa, na kumbuka Shemaloni aliumia mwanzoni kabisa. Kwa hiyo ukifanya sabu kama hili lazima mwalimu uweze kureserve sabu nyingine unakuja kufanya kwa namna gani. Kwa yote kwa yote, mwalimu Fadlu amefanya kila kitu kinachowezekana. Lazima tuwape credits Azam FC ya kuweza kuchomoa, kwa sababu ukiangalia aliyekuja kusawazisha ni mchezaji ambaye ameingia kutoka kwenye mabadiliko. Maana yake ni kwamba mwalimu wao aliweza kuona ya kwamba huyu nikimuingiza na kwa namna Simba walivyo tunaweza tukanufaika. Kwa hiyo mwalimu alikuwa head akanufaika na jicho lake, na hatimaye wamepata matokeo mazuri kwa upande wao.
Ahmed, unadhani Azam waliwakamia?
No, wamecheza kwa uwezo wao, na nilisema tangu mwanzo Azam ni timu nzuri. Achilia mbali matokeo ambayo wanayapata mabaya mabaya katika mechi za hivi karibuni, lakini Azam ni timu nzuri na hakuna mtu ambaye anapenda kufungwa na timu ambayo analingana nayo. Yaani Azam anaweza akapoteza mbele ya Pamba alafu akawa very comfortable, lakini akipoteza mbele ya Simba inamuuma zaidi kwa sababu anaingia kwenye kundi kubwa la kuzodolewa. Sasa nani anapenda kuishi maisha hayo ya kuzodolewa? Na wanafahamu kwamba ukipata matokeo mazuri mbele ya Giant unapata heshima kubwa. Nani atake hiyo heshima kubwa? Kwa hiyo wamecheza kwa kiwango chao, na hao ndio Azam wanapokuwa kwenye ubora wao.
Bwana Ahmed Ally, kiwango cha Elie Mpanzu goli la kwanza, lakini pia kiwango cha Norway Kibu Dennis umekiona kwa namna gani?
Ya, kiwango kizuri. Elie Mpanzu ameturejesha kwenye mchezo baada ya kupoteza goli la mapema, akaweza kutumia uwezo wake na kusawazisha bao ikawa 1-1. Kibu Dennis naye vile vile kwenye ubora wake ameendelea kupambana na amesaidia timu, tumepata matokeo haya ya sare. Yote kwa yote, kila mchezaji wa Simba hii leo ametoa kile ambacho ana uwezo nacho kukitoa, lakini mpinzani na yeye alikuwa kwenye mipango kazi yake na akaweza kumzuia Simba. Kila mchezaji wa Simba alikuwa kwenye top performance na tulichokipata ni kutokana na upinzani wa mpinzani wetu.
Ahmed,
Umwambiaje watani kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Nani?
Watani zenu.
Ya, tarehe 8 bado hatuwezi kuanza kuitolea macho sasa hivi kwa sababu tuna mechi nyingine hapa katikati, tena mechi ngumu dhidi ya Coast. Nyote mnakumbuka matokeo ambayo tuliyapata hasa katika duru ya kwanza dhidi ya Coast hayakuwa matokeo mazuri. Kwa hiyo hatuna budi kujiandaa vilivyo kuelekea mechi hii ili twende tukapate matokeo. Tukishamalizana na Coast sasa ndio tutaanza kujadili tarehe 8 tunaingiaje katika mchezo huo muhimu kwa upande wetu.
Mmejipangaje kuelekea mchezo wa Coast ikiwa mmepoteza kwa goli 2-2 katika ardhi ya nyumbani na sasa hivi mnaenda kuipata katika ardhi yake ya nyumbani?
Ya, mwalimu atatengeneza mpango kazi kuelekea katika mchezo huo na lazima tutambue tena ya kwamba sio mchezo mwepesi, yaani ni mchezo mwingine mgumu ambao tunakwenda kucheza nao tena, inawezekana ukawa ni mgumu maradufu zaidi ya huu wa Azam FC. Kwa hiyo tunapaswa kwanza kuangalia mechi ya leo tumefeli wapi dhidi ya Azam, kuangalia makosa ambayo tumeyafanya leo tusirudie katika mchezo dhidi ya Coast, na baada hapo tutengeneze mpango kazi kuelekea mechi hiyo. Sio mechi nyepesi hata kidogo dhidi ya wagosi wa Kaya, hasa wanapokuwa katika ardhi yao ya nyumbani. Tunapaswa kufanya tathmini ya kina, leo tumekosea wapi, na mechi ya sare ya 2-2, mechi ya kwanza na Coast tulikosea wapi, tuweze kutengeneza mpango kazi thabiti, twende tukacheze na Coast ya Arusha.
Ahmed, unasimamia ule usemi wa nyuki na nzi ama unautengua hapa baada ya sare hiyo ya goli 2-2?
Nyuki, nzi naye amekuwa nyuki kwa sababu amekuwa serious.
Ghafla sana. Amejitahidi au?
Amejitahidi.
Kwa sasa hivi ni nyuki kwa nyuki.
Nyuki kwa nyuki.
Maji umebadilika haraka.
Kwenye nini?
Umebadilika haraka kwenye kauli yako.
Nyuki na nzi.
Nzi na nyuki wote ni wadudu na wana jina lao la kitaalam insects.
Ndege, wadudu.
Sasa tofauti yao ni moja tu, ni userious na kutokuwa Kwa leo nzi ameamua kuwa serious. Akishakuwa serious automatic anakuwa ni nyuki.
Anatengeneza na asali.
Anatengeneza na asali.
Unaamini serious utaendelea kwake?
Ah, so rahisi wewe. Kamaliza.
Kwa hiyo leo mmelambishwa ice cream.
Kamaliza. Hatujalambishwa sikio. Tumebanwa mbavu.
Wewe unatumia ice cream?
Natumia. Kundi la pili ambalo hawajapata tumalize kabisa.
Afadhali. Oya, oya, oya.
Ya pili na ya tatu ya kupigania ubingwa wetu, basi hatuna budi kuadapti kwa haraka option ambayo iko mbele yetu, twende tukapigania ubingwa. Kuanza kuijadili mechi dhidi ya Azam, kuangalia tulikosea wapi, nani katukosesha, nani katufungisha, haitotusaidia kwa sababu mbele yetu tuna pointi 30 ambazo tukifanikiwa kuzichukua zote, mnyama anatimiza malengo yake ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo niwaambie wana Simba, wala wasikae kinyonge, ituume sare ya leo, lakini wala tusikae kinyonge, tunyanyuke sasa, tuanze maandalizi ya kukusanya alama 30 katika michezo iliyobaki, na inawezekana kwa aina ya timu tuliyokuwa nao, inawezekana kwa ubora tuliokuwa nao. Leo tumeteleza, lakini we still have a chance ya kufanya vizuri katika michezo iliyopo mbele yetu. Na uzuri ni kwamba katika michezo ambayo iko mbele yetu, iko mchezo ambao tukipata alama tatu inakwenda kutengeneza gap baina ya sisi na mpinzani wetu katika mbio za ubingwa. Kwa hiyo we still have a chance, twende tukaifukuzie hiyo nafasi sasa.
Umesema na mpinzani wenu ukimtaja ni mmoja au unaona kuna mpinzani wenu kwenye mbio za ubingwa zaidi ya mmoja?
Sidhani hawa wengine wanajikongoja. Vita, kuna vita ya ubingwa ambayo kila nikitazama ni timu mbili, alafu kuna vita ya nafasi ya pili ambayo hii vita nafasi ya tatu ya nne ambayo hii vita ina timu tatu ambayo ni Azam, Tabora pamoja na Singida. Hawa wana vita yao ya kupigania nafasi mbili za juu. Alafu kuna hawa wengine sijui na wenyewe wanapigania nini, ili mradi tu wapo katika ligi. Kwa hiyo ukiangalia vita ya ubingwa sidhani kama kuna timu tatu nyingine ambayo inaweza kaongezeka. Kwa hiyo sisi na mpinzani wetu ndio ambao tupo kwenye mbio za ubingwa na nafasi bado tunayo kwa sababu tuna michezo 10 ambayo hiyo 10 mojawapo ni mchezo dhidi ya mpinzani wetu wa karibu kwenye mbio za ubingwa. Tukifanikiwa kuchukua zote 30, mnyama anakuwa bingwa.
Urahisi unatokana wapi baada ya wewe kusema kwamba kuna pointi 30 kwenye mechi
Hauna urahisi. Ugumu upo, usitegemee kwenye mechi kama hizi za kimaamuzi, kwa sababu kwenye mechi hizi za kimaamuzi kuna wengine hawa wanapigania nafasi ya pili, wengine wanapigania nafasi ya tatu, wengine wanapigania nafasi ya nne, wengine wanapigania kutoshuka daraja.
unaenda kucheza na Coast hapo?
Kila mtu ana malengo yake. Kwa hiyo kwenye hizo pointi 30 ambazo zimesalia zote ni pointi za machozi, jasho na damu. Hazitakuwa rahisi hata kidogo, lakini tukichanga vizuri karata zetu, na ndio maana hapa nawaambia wana Simba kwamba wala hatuna sababu ya kuanza kuulizana imetokea nini, imekuwaje hii leo. Tuichukue sare ya leo, tujikung'ute, tuelekee katika mechi inayofuata, twende tukakusanya alama tatu kama ambavyo tumekusanya alama tatu katika michezo mingi iliyopita.
Utofauti wa pointi moja dhidi ya mtani ambaye unaona ni mpinzani wako kwenye mbio za ubingwa, hii inaleta pressure kwenye timu kwa namna gani?
Yeah, kila mtu ana pressure, no one is comfortable. Kila mtu ana pressure na anapambania ubingwa. Kwa hiyo tofauti ya pointi leo moja, kesho mbili, kesho mmefungana, ni vitu ambavyo vinaongeza pressure kwa kila timu, lakini vinaongeza utamu wa ligi yenyewe.
Kwa namna gani hii sare pengine imewatengenezea pressure kwenye mchezo wa dabi ambao ndio unaamini utaamua nani anakwenda kusimama pale juu?
Sare imetutengenezea vitu vyote, imetutengenezea pressure na imetuongezea umakini vile vile. Umakini kwa maana ya kwamba mchezo huu wa leo tunautumia kama subject plan ya kujiandaa kuelekea katika michezo mingine. Na mara nyingi mchezo ambao tunafanya vibaya huwa tunautumia kama reference ya kuangalia tumekosea wapi katika mchezo huu na tujipangaje katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo pressure ipo, lakini kubwa tunachukua upande wa faida wa kwenda kujitathmini.
Tunakosea wapi ili mechi zinazokuja tusidondoshe alama.
Ahmed, wanazungumza kwamba leo mmeingia mkiwa na mazoea kwamba kila siku mtakwenda kushinda, wamelikata hilo.
Hayakuwa mazoea ya kwamba tunakwenda kushinda. Sisi tulifahamu, na kama mnakumbuka nilisema mwanzo kwamba mechi itakuwa ngumu kwa sababu tunacheza na timu ambayo tunalingana nayo ubora. Azam ina wachezaji ambao wanalingana ubora na wachezaji wa Simba Sports Club. Yaani kwa ufupi, ndani ya Azam kuna material ya Simba Sports Club. Kwa hiyo mechi tulifahamu ya kwamba ingekuwa ngumu, na hizi ndio mechi ambazo mtu anapenda kuonesha ubora wake. Kwa hiyo hatukuingia kwa mazoea, tuliingia very conscious ya kwamba mechi itakuwa ngumu, lakini tuliamini katika ubora wetu ya kwamba utakwenda kutupa matokeo, lakini haijakuwa hivyo, na hiyo ndio football.
Ahmed, unaweza kusema kwamba nzi amekuwa nyuki na nyuki amekuwa nzi,
Nyuki, nzi amekuwa nyuki na nyuki ameendelea kuwa nyuki.
ameendelea kuwa nyuki. Kwa hiyo nzi leo amejiongeza.
Hakuna kilichobadilika.
Yes, amekuwa serious, amekuwa nyuki na yeye. Kwa hiyo tumelingana wote ni manyuki.
Msemaji, unaweza ukaiweka hii sawa. Nimepata bahati ya kufanya mahojiano na mashabiki mbalimbali, ni kama wanamrushia lawama mwamuzi wa mchezo wa leo. Kwa wewe hili unalionaje?
Umefunga kitambaa kama Cinderella. Unamjua Cinderella?
Afrika Kusini na
Ah, sio Cinderella, Sarafina. Yule wa Afrika Kusini una Sarafina
tunafanania kwa hiyo.
Freedom.
is coming tomorrow, is coming freedom tomorrow. Swali lako nasema
Unazungumziaje hawa ambao mashabiki baadhi ambao wanamrushia lawama mwamuzi wa mchezo wa leo Ahmed Arajiga, wengine wakisema ni mara ya kwanza anachezesha Simba msimu huu?
maswali ya waamuzi, Latifa, usio unaniulizia sababu sina majibu yake.
Kwamba unaogopa semaji, unaweza ukapitiwa,
Ahmed ni
Nikinyolewa mtamhoji nani? Eh? Kwa hiyo no comment kwenye eneo hilo.
lakini wamefanya kazi yao leo.
Sheria inasema hauruhusiwi kumsifia wala kumponda mwamuzi. Zingatia hilo. Na mimi niko very intelligent.
Very
Siwezi kuingia huo mkenge. Yote kwa yote, unapokosea katika maisha, kabla ya kuanza kuangalia third party, anza kujitathmini wewe mwenyewe. Angalia magoli ambayo tumefungwa, unaangalia ni kosa la nani, unagundua ni kosa lenu wenyewe. Imepigwa rebound, kipa kacheza ya kwanza, manake wanatakiwa watu waje wa clear, hakuna aliye show up kuja ku clear. Kwa hilo aliwezi kuwa kosa la third party, hilo linakuwa ni kosa lenu. Goli la pili, mtu anakata uwanja, anapiga ndefu, ana receive, anaingia mpaka kwenye 18, anafunga. Kwa hiyo badala ya kuangalia third party amefanya kitu gani, kwanza mnaanza kujifanyia tathmini nyinyi wenyewe. Magoli mawili ambayo tumeruhusu yanatokana na makosa yetu wenyewe. Kwa hiyo tunakaa sisi wenyewe na kujiangalia nani amekosea, tunarekebishana, tunasonga mbele.
Elie Mpanzu anaendelea kuwa bora zaidi kuelekea mechi za pointi 30 ambazo umezisema mechi 10. Tutegemee kumwona Elie Mpanzu ambaye ni zaidi ya huyu tunayemuona.
Kuna kitu nilikuwa nataka niseme, lakini wacha nisiseme kwanza.
Sema
Sema tu kama ni kizuri. Kama ni kizuri kiseme.
sema kizuri kama ni kizuri.
Yaani sio lakini acha.
Sema tu.
Nitawaambia nje ya kamera.
Toje sasa hivi.
Unatuambia?
Nje ya kamera au zimeni kwanza.
Zimeni kamera, zimeni.
Amelaaniwa aliyewaamini waandishi. Tumalizie ndugu zangu.
Lakini kwa Elie Mpanzu vipi uzungumze kuhusiana na ile
Ya Mpanzu ameonesha top quality, na mchezaji mkubwa anapaswa kuonesha umuhimu wake kwenye mechi kubwa. Kwenye nyakati ambazo Simba tuko down, Mpanzu akaturejesha mchezoni, na baada hapo akaendelea kufanya makeke yake yenye umuhimu kwa timu yetu. Yote kwa yote, Mpanzu anaendelea kuimprove siku hadi siku, anaendelea kuonesha ubora wake siku hadi siku, na anavyozidi kuendelea kuzoea, atakuwa mchezaji tishio sana katika ligi ya Tanzania hii.
Mechi ya leo kutoa sare inawapa pressure sasa kuelekea tarehe 8.
Kabla tarehe 8 tuna mechi nyingine tarehe ngapi?
Moja.
Tarehe dhidi ya Coast.
Yeah, tarehe 1.
Yes.
Kwa hiyo focus yetu ni mechi ya tarehe 1. Tumalize tarehe 1, tuanze maandalizi ya tarehe 8.
Hata hiyo ya tarehe 1 kwa hicho ambacho kimetokea haiwatetereshi?
Ya hata tarehe 1 pia sio mechi nyepesi. Coast sio mpinzani mwepesi hata kidogo, ni mpinzani mgumu ambaye tunawajibika na tunalazimika kufanyia kazi makosa ya leo na kurekebisha, na tuandae mpango kazi kuelekea mechi yetu ya Coast. Ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kwa sababu tayari tuna jeraha hapa, lakini tuna jeraha na Coast. Kwa hiyo lazima tufanye kila kinachowezekana kizuri kuelekea mechi yetu na Coast, twende tukapate matokeo mazuri.
Asante.